Kuelekea katika tuzo kubwa, na nazungumzia tuzo za Trace Awards ambazo rekodi nyingine kubwa ambayo tunaiweka Tanzania ni kuenda kufanya ama kuhost hizi tuzo, ikiwa ni msimu wa pili wa tuzo hizi kubwa barani Afrika. Na ukubwa wa tuzo hizi kwa sababu majina ambayo yatakuwa yanagombania tuzo hizi ni majina makubwa kutoka barani Afrika na majina yalitajwa mapema. Lakini Tanzania, kama unakumbuka, tunawakilishwa na Abigail Chams ambaye yuko nominated kwenye tuzo ya msanii bora chipukizi barani Afrika, moja ya tuzo kubwa kweli kweli. Lakini pia tunaye Diamond Platnumz na wimbo wake wa Komasava ambaye yupo pia katika kipengele cha msanii bora barani Afrika, na huko nazungumzia yupo na wasanii kama Burna Boy, lakini pia yuko na wasanii kama Asake, Young Lunya naye yupo hapo kama ambaye anagombania tuzo ya rapa bora. Mara nyingi tulikuwa tunazungumzia tunahitaji kuweza kufanya vizuri Tanzania katika upande wa michezo, lakini pia katika upande wa muziki. Sasa inakuwa ngumu sana kama hatutopata nafasi ya kuweza kuandaa hizi tuzo ama mashindano makubwa ama kuweza kutajwa kuwepo kwenye ramani ya kutokea kwenye hizi tuzo kubwa ama kwenye mashindano makubwa. Na big thing ni kwamba Tanzania tayari kwenye football tumeshapewa dhamana kubwa ya kuandaa michuano ya CHAN ambayo itaanza kutimua vumbi mwezi wa 8, lakini pia tutaandaa AFCON ambayo itaanza kutimua vumbi mwaka 2027. Tanzania ni moja ya mataifa matatu ukijumuisha na Kenya pamoja na Uganda. Kwa hiyo kwa upande wa football huko ni kama tumeshafanya fujo za kutosha sana. Lakini sasa moja ya kitu ambacho tulikuwa tunasubiri ni kuandaa tuzo kubwa, na unaizungumzia tuzo za Trace Awards kama ambavyo nimekuambia zilizinduliwa msimu jana, ambako zilifanyika pale mjini Kigali, Rwanda, na tuliona ukubwa namna ambavyo uliweza kufanyika. Sasa tuzo hizi zinaenda kufanyika mwezi huu Februari mwaka 2025 na zinafanyika kule visiwani Zanzibar. Sasa nimepata nafasi ya kuweza kumsikia pia Sevenmosha ametaja sababu ambayo imepelekea tuzo hizo zimefanyika kule visiwani Zanzibar, kwa sababu tulipewa nafasi kubwa sisi Tanzania ya kuweza kuchagua Bongo ama kule visiwani Zanzibar. Sasa moja ya sababu ambao wanahitaji, kwa sababu wanahitaji kuweza kutangaza muziki wa barani Afrika, lakini pia kuitangaza culture ya Afrika, na hiyo culture iwe inaonyesha pia view ya nchi, sio ama eneo ambalo linafanyika. Na kama unakumbuka, Rwanda ilifanyika kwenye arena, lakini mara nyingi walikuwa wanahitaji kuweza kuona ile view na utamaduni na culture kama ambavyo nimekuambia wa taifa hilo, na kutangaza muziki wa Afrika. Na tunajua moja kitu ambacho kinaubeba muziki wa Afrika ni namna ambavyo tunaibeba pia culture yetu kwenye vitu kama hivyo. Sasa ukizungumzia Zanzibar ni kweli ukitazama view ya Zanzibar na huku kibongo bongo tofauti sana. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana kuhusiana na tamasha la Sauti za Busara, na moja kitu ambacho kimenivutia ni namna ambavyo ule muonekano wa jiji unavyoonekana, yale majengo, lakini pia bahari, unaona namna ambavyo inaonekana, chakula, mavazi, culture kama imepewa nguvu sana. Na kwa sababu tunaenda kunufaika na vitu vingi sana, ukiachilia mbali sana kuweza kuamplify Bongo Flava kwa ukubwa zaidi, lakini pia tunaenda kutangaza pia utalii wetu. Na ukizungumzia Zanzibar ni moja ya eneo ambalo lina vivutio vingi kwa hapa Tanzania. Watu wa mahoteli, watu wa vyakula, watu wa vinywaji. Nadhani itaenda kuboost pia taifa.